Haleluya, haleluya. Ninawasalimu watu wote katika jina lenye nguvu la mkombozi wa kila mtu Yesu Kristo, aliyekuja miaka mingi akaacha kanuni ya kujiunganisha naye ili mtu aweze kupata neema ya kwenda kupumzika mahala pema ambapo Yesu amepaandaa bila hata ya kuombewa na askofu, shehe wala padri. Neema ya huyu Bwana na Mwokozi iwe nyingi kwako. Huu ni wasaa mzuri wa kupata vipindi viwili vizito sana. Kipindi cha kwanza kitakuwa cha unabii wa mwezi, kipindi cha pili cha hotuba juu ya mambo yanayotakiwa kuwekwa sawa ya kanisa na serikali au utawala tulionao. Kwa hiyo nitakwenda na unabii, kipindi cha kwanza kitakuwa si kirefu, alafu nitarudi, nikataondoka na nitakata na kurudi hewani tena kwa ajili ya kipindi cha pili cha hotuba. Kwa hiyo tutakuwa na unabii na hotuba, lakini vyote ni vipindi moto sana ambavyo vitakwenda kugusa maeneo muhimu sana ya maisha ya watu na mataifa. Dear viewers, I invite you to join with me in this very, very nice session of the prophecy, monthly prophecy live from Nabii wa Ishara Tanzania, the altar of the answers, the altar which sees the coming things by the God's grace. I invite you to join with me in this very, very nice session to get to know what is going on in this month around the world. Maybe your nation, your country will be the one of the targeted in this prophecy of the month. So keep watching and let someone know what is going on. You can share this program into your page so that the other people can know what is going on. So God bless you as you are coming live to join with me. And if you want to know what is going on to your life, you can contact me in my numbers that I used to give every time. It's +255 715 64 51 50. The prophet of the signs from Tanzania, who prophesies for the country and the country, for the country, for the nation, I mean for the country and all over the world, every country that God will point that there is something is going on, I will tell people to understand. And this is the time now. Huu ni muda ambao sasa Mungu anakwenda kufunua mambo katika mataifa aliyokusudia kuyafunua. Kwa hiyo wakati mzuri, hebu mjulishe watu kwa maelfu wamekuwa wakingojea kipindi hiki kuweza kujua nini kinakwenda kuendelea. Najua wale baada ya manabii wale wanaolipuka lipuka na kuvizia matukio kuona kwamba hawaoni kitu, kumenyamaza. Niliwaambia manabii wanaojaribu kutania watafunga vinywa. Nimebaki mwenyewe naendelea kutabiri kila mwezi na mambo yanaendelea kutokea. Kwa sababu sijatumwa kwa ajili ya kujaribu kutafuta viewers, bali natafuta watu waone uweza na ukuu wa Mungu kwa viwango vikubwa. Kwanza ni washukuru sana watu waliojiunganisha na grupu la Nabii wa Ishara Ministry. Nyinyi ndio mnafanya hii kazi kubwa inaendelea hapa, ambao kila mwezi mnatoa zaka zenu katika madhabahu hii, na nashukuru sana kwamba kuanzia jana nimekuwa nikiomba na nyinyi na mpaka leo hii waliosalia nadhani kama sikosei ni wawili tu, kama si zaidi ya hapo ni wawili tu nadhani, kama kuna zaidi hapo ni wachache. Lakini jana nimeomba na kuhudumia watu wangu wa karibu wanaosimama na madhabahu hii mpaka usiku kabisa, karibu saa 8 za usiku. Na niseme nawapongeza, na najua shuhuda ambazo mnazitoa baada ya kujiunganisha na madhabahu hii, matendo makuu mnayoyaona ni kwa sababu ya yale Mungu anatenda katika madhabahu. Luponde ikiwa mmoja wapo, namuona tayari pale amekuja live. Luponde akiwa ni mmoja wapo, akiwa na mashuhuda nzito kwa ajili ya hii madhabahu. Bwana abariki sana na awape nguvu ya kuendelea hivyo hivyo.
Lakini awabariki sana watu wawili ambao wako katika ile grupu la Nabii wa Ishara Ministry la watu wanaojiunganisha kwa sadaka zao za kila mwezi, ambapo mataifa kama sita nadhani saba wako mle. Nafurahishwa sana na watu wawili ambao hawakutaka waweze kuwa peke yao, wakawashirikisha ndugu zao. Mmoja wapo ni nani? Ni Jacob. Barikiwe sana Jacob kwa kumshirikisha ndugu yako, naye akapenda kuingia katika mpango huo wa kujiunganisha kwa ajili ya zaka kwenye madhabahu hii ambayo ikinena imenena. Mungu akubariki sana kwa kumuunganisha ndugu yako naye akakubali kwamba hii ndio madhabahu. Lakini pia Mungu ambariki mwingine wawili ambao wamefanya hilo tendo. Kuna mwingine amemuunganisha naye ndugu yake, yupo kule Amerika. Agnes, Mungu akubariki sana kutoka Amerika kwa kumuunganisha ndugu yako ambaye yuko nchini Ubelgiji, na nimeongea naye sana na sasa ameipenda sana hii madhabahu. Lakini pia nadhani kuna mwingine watatu ambaye na yeye amemuunganisha ndugu yake, sijui ni nani hapa na msahau, wako kama watatu hivi ambao hawakuweza kukubali kukaa na neema hii wenyewe, wameamua kushirikisha na wenzao wengine. Mbarikiwe sana, Mungu akawainue kama jinsi ambavyo ninavyotamka na kuombea kwa ajili ya maisha yenu. Nimesema share video hiyo kwa sababu hii ni ya kwanza, ni ya unabii na kuna mambo mazito katika baadhi ya maeneo ya kwenda kuyagusa na kuyaombea. Huyu ni nabii wa ishara Tanzania ambaye akisema jambo haliwezi kulala, lazima lifanyike, kwa sababu hasemi kwa mapenzi yake, bali Mungu aliyemtuma. Mbarikiwe sana wote. Nianze sasa kuwakaribisha wana wa grupu wa magrupu mbalimbali ya Nabii wa Ishara Tanzania kule Arusha, na wakaribisha sana japo katika grupu lililopoa sana Arusha, mmepoa kweli sasa hivi. Nahisi kama vile ni watu ambao sijui mnakwenda kwa mhemko tu. Grupu la Arusha mpo wa kutosha tu, lakini mmekuwa kama mmepoa hivi. Hamchangamki sana kipindi hiki, wakati wenzenu wamechangamka sana sana. Mungu awabariki sana kule Mombasa kwa ajili ya kufuatilia kwa kina madhabahu hii ya kinabii. Naona nimeshare this will be twice. Nijaribu kuwashirikisha watu mbalimbali ambao wanafuatilia vipindi vyangu. Nabii wa Ishara Mbeya, Nabii wa Ishara Mbeya, sijui ndio hii. Mungu awabariki sana. Bwana, naona watu wa Kenya huko ndani. Hii ni ya Mombasa.
The time is 22 o'clock.
Mbarikiwe sana Mombasa. Mbarikiwe sana Mombasa kwa ajili ya kufuatilia vipindi hivi moja kwa moja. Bado wengine naona wanaomba urafiki na mpaka sasa na request ambazo ziko pending kwa sababu yani nimekuwa na watu wengi sana kiasi ambacho akaunti yangu inashindwa kumudu kubeba watu wote. Labda niseme nawakaribisha watu mbalimbali katika magrupu yangu ambayo yako Arusha, Mbeya, Mwanza. Ya kuna hili hapa. Nashindwa kuelewa. Mbona hili hapa kila saa nikilikaribisha linakuwa halipokei? Why? Mombasa nadhani nimeshapokea. Mwanza, Mbeya, Mombasa, yes. Wote mmeshapokea live. Mbarikiwe sana. Na leo ni watu wengi mno mko live, yani kuliko wakati mwingine. Yani ninajua kuna mtu ameniambia leo kwamba Mungu akubariki sana, nimesikia habari zako, na sio leo, jana tena na juzi. Na nawaona watu wengi sana mko live. Naona hapo wengine ni wapya kutoka Msumbiji. Mungu akubariki sana. Umekuwa unafuatilia sana Florentina. Florentina, wewe kidogo jina lako lifanane na jina langu halisi.
Unajua jina lako na jina langu ni hilo hilo, limebadilika kule mbele na mimi ninaishia Florence. Sasa Mungu akubariki sana Joyce Lucas ambao umejiunga jana nadhani. Richard kama kawaida yako, Michael na wengi sana ambao kwa huku ndio nawaona wengi zaidi, siwezi hata kuwahesabu kwa kweli. Mungu abariki. Share, kuna matukio yanakwenda kuporomoka sasa hivi hapa. Sasa na mimi ninakwenda kuanza. Nimesema hii ya kwanza ni ya unabii tu, ili kuifanya iwe fupi isiwe ndefu. Sitachanganya na mambo mengine. Alafu nitakata, nitakuja kipindi cha hotuba. Kipindi cha hotuba. Barikiwe sana kutoka Msumbiji. Kipindi cha hotuba kitafuata, lakini sasa ninaanza na unabii. Ninaanza na unabii. Nini Mungu anasema mwezi huu? What God says this month. Yapo mambo ambayo Mungu anasema. Haya hapa. My God. Yeah. Yes. Kwanza kabisa Tanzania kama taifa, ngoja niwaambie majira ya dunia na taifa, yote nitazungumza. Tanzania iko majira ya pili kwa majira ya tano kwa majira makuu ya saba. Na hayo majira ndiyo yanaongea habari za mambo yanayokwenda kutokea katika nchi. Dunia iko majira ya tatu kwa majira ya tano, ambayo kwenye dunia inaonyesha kwamba wakuu wa dunia kuna usaliti unaendelea, kuna usaliti unaendelea kati ya wakuu wa dunia, yani Marekani na mataifa mengine katika majira ya mwezi huu yani kuna usaliti unaendelea. Alafu wana mambo ambayo wanapaswa wakae pamoja wayatatue, na ninajua hilo jambo itakuwa ni ya kuhusu Afghanistan. Kwa hiyo wako majira ya nani? Ya wenyewe wako majira ya tano. Kwa hiyo kunaonekana kuna mambo ya kiuongozi wanaokwenda kujadili ambayo hapa nimeainisha hapa. Mimi nilitazama tu taifa lile la Afghanistan na nikajua kinachotaka kufanyika kule kuendelea. Lakini sasa hapa kwenye majira ya dunia inaonyesha mataifa yatasalitiana makubwa, lakini watakuwa wana jambo la kufanya kwa ajili ya nchi fulani, yani wanashirikiana kwa ajili ya jambo fulani liweze kukaa sawa. Na kwa sababu majira makuu ya dunia inasema ni majira ya haki, lazima itendeke, asiyetenda haki atahukumiwa. Kwa hiyo naitahadharisha na watahadharisha Taliban watakwenda kuchezea kichapo kuanzia majira haya, haya majira haya, haswa majira haya kwenda mwezi unaofuata. Itakuwa sio majira mazuri kwao, itakuwa sio wakati mzuri kwao, wataingia kwenye matatizo mazito. Taliban walisema kwamba wataitisha amani. Lakini matokeo yake wameingia wakaanza kufanya uuaji, na bahati mbaya na wenyewe wakauawa sana, makundi makubwa sana wameuawa na kile kikosi cha Alliance. Nadhani ni kwamba hivi hakuna mtu katika hii dunia atasimama katika level ya kuanza yeye peke yake. Ni wajinga tu wasio na elimu ndio wanaweza kujaribu kutawala nchi kwa kanuni ambazo dunia nzima haitumii. Yaani wewe una ujinga kiasi gani wewe taifa fulani kadogo, alafu unataka utawale katika kanuni ambayo dunia nzima haitumii? Si utashambuliwa na dunia nzima wewe, utastahili, utaweza kupambana kweli? Yaani mtu anayetaka kutawala kwenye hii dunia kwa raha, akae tu aangalie dunia inatawala kwa namna gani, alafu naye atumie kama ana maslahi yake anatafuta, basi atafute njia nyingine katika ni wajinga tu wasio na elimu ndio wanaweza kujaribu kwenye hii dunia kutawala kwa kanuni za yeye peke yake. Yaani wewe peke yako unataka utawale kwa kanuni ambayo haikubaliki dunia nzima, alafu you expect kwamba the whole world will support you, ama kuna mataifa yatakubaliana na wewe? Never. Kwa hiyo nataka nitabiri Taliban hawatasimama. I repeat, Taliban hawatasimama. Na huu ni unabii. Hawatasimama. Kama muamini, anzeni kufuatilia. Ni mwaka huu na mwaka unao, kama watajaribu kujitahidi sana, ni mwaka kesho tu wanaanguka. Hawatasimama mpaka wabadilishe mfumo wao. Taliban will not stand if they will continue with their style of Sharia law. I repeat, I prophesy. Taliban will not stand in this world if they will continue with their Sharia law. This is a prophecy. They will not stand in this world. I'm telling you. And the whole world must understand.
I am the prophet of the sign. I read the sign. The times and season of Taliban this year, it is 5 to 7. It means they need to follow the law of the world. The times and season says for Taliban, they must follow the law of the world. If they choose to not follow the law of the world, from this time, they will be attacked, and next year they will be finished. Their rule will not stand. This is prophecy. So Taliban will stand for the short time. If they want to stand for long time, they must change the law. I urge you people of the media, the blogs of the outside of the country, to take this piece of the message and send it to the world. Tell the world, the prophet of God says Taliban will not stand to their regime anymore until they change their regime, the law of the regime. This is Prophet NABII WA ISHARA Tanzania. I'm finished for Taliban. Kwa Taliban nimeshamaliza. Wale ambao huwa mnachukua clip mataifa ya nje na kuzirusha, sasa unaweza ukachukua hiyo alafu ukaweka ujumbe pale mbele dunia iweze kujua. And I know the big nation will not be silenced. They will take action for Taliban very soon, because the time says they will join big nation to discuss about some problem which is going on to the world. And I know that problem is Taliban. Nimemaliza kwa ajili ya kule mbali kabisa ambapo watapeana message kwenye. Najua Mungu amesaidia sasa kuna watu wa blog nje ya nchi. Mungu akubariki sana ndugu yangu ulioko kule Uingereza ambaye huwa mara nyingi unachukua na kutafsiri kwa lugha kule. Mungu akubariki sana. Sina cha kukulipa, lakini Mungu akupe kwa ajili ya kusambaza message zangu baada ya kufuatilia kuanzia mwezi wa tatu, baada ya kuona ule unabii uliotabiri kuhusu rais na kuhusu kwamba kule anakoishi rais kutakuwa na maombolezo, ukaiona ukaona uanze kazi ya kufanya na NABII WA ISHARA Tanzania, japo sikulipi, lakini Mungu atakulipa. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu ulioko kule Uingereza unafanya kazi na NABII WA ISHARA Tanzania, japo bila kuwasiliana na mimi moja kwa moja. Huwa nafuatilia kwenye blog yako nakuta umechukua clip na kuzisambaza. Lakini Mungu awabariki pia. Kuna watu ambao nimekuta kuna media kama mbili hivi za kwenye nani pia mnasambaza ujumbe huu. Nasema Mungu awabariki sana sana sana. Haya yote yanawezeshwa na watu ambao wako katika grupu la NABII WA ISHARA Ministry. Hao ndio wanawezesha hii kazi kwenda. Mbarikiwe sana sana kina Luponde na wengine mlioko kule Amerika na mlioko Tanzania na Saudi Arabia na nchi za Kenya na mataifa kama matano sita hivi. Mbarikiwe sana kwa kazi hii mnayoifanya. Hapa niko ofisini, katika ofisi ambayo hawa watu ndio walisimama na kufanya kazi hii. Na Mungu awabariki sana sana. Luponde, punde si punde nitakuonyesha jinsi milango ilivyokuwa smart iliyotengenezwa kwa kupitia sadaka yako iliyoituma. Majira hayo ya pili na kwa tano kwa saba kwa Tanzania inamaanisha hivi. Inamaanisha hivi. Kwanza kuna msiba wa ghafla utakaokuwa wa kawaida ama wa ajali. Kwa tukio kubwa kabisa itakuwa ni msiba wa ghafla ambao utakuwa mtu kafa ghafla ama kwa ajali, lakini mtu mwenyewe atakuwa ana jina katika nchi, aidha kiongozi ama mtu ambaye anajulikana sana katika nchi. Kuna msiba wa ghafla. Huu ni wa ghafla wapendwa. Huu ni wa ghafla. Msiba wa ghafla unakuja. Kama utawahi sana utatokea kati ya tarehe hizi mpaka tarehe 9 hii ya mwezi huu wa 9. Yaani mpaka tarehe 10 utakuwa umeshatokea kama utawahi. Sio lazima utokee hapo, lakini kama utachelewa utavizia tarehe za mbele kidogo. Lakini kuna msiba wa ghafla ambao utahusisha pia msiba wa ajali, lakini nasikitika kwamba watakaohusika ni watu wenye majina. Yaani maana yake wengine itawagusa viongozi, viongozi itawagusa na au mtu ambaye ni maarufu sana. Kwa hiyo kwa kuwa inafanana na ajali, naomba waombaji muombe dhidi ya ajali. Jambo lingine katika mambo makubwa, mwezi huu nchi, Benki Kuu ya Tanzania itatumia pesa nyingi zaidi katika matumizi yake kuliko kawaida. Yaani pesa, labda niseme tu Watanzania wote Ni mwezi wa neema. Jambo lingine ni mwezi wa neema, pesa itaachiliwa sana. Sijui sababu, lakini mtaona tu pesa itaachiliwa mno kutoka kwenye serikalini. Pesa itaachiliwa sana kutoka serikalini, yani mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa sana. Yani ndio jambo nililoliona mwezi huu kwenye masuala ya uchumi. Na ukiona nimezungumza ujue ni maalum. Huwa sizungumzi mambo ya uchumi, mambo mazuri zuri hayo, hili naiona linaonekana sana. Yani pesa itazunguka sana, itazunguka sana, itaingia sana mikononi mwa watu, alafu itatumika sana. Na niseme pia vivyo vivyo hivyo Kenya, prophecy for Kenya. Kenya also you are going to cry for the suddenly death of someone who very known in the nation. Kenya mna msiba pia wa ghafla ambao utakuwa kama wa ajali ama wa kawaida, lakini wa ghafla. Naposema ajali, msifikiri ajali ya gari. Naomba muwe makini sana. Nikizungumza ajali namaanisha ajali ya aina yoyote, hata iwe ni ya risasi. Ni ajali, yani ni tukio linalokuwa limesababishwa na hali ya asili. Lakini jambo lingine ambalo Mungu ananiambia niseme hapa haraka, ambalo nililiona hili sasa limekuja automatic kwa sababu nililiona kabisa kabisa, yani Mungu aliletea nikiwa katika roho wakati wa usiku. Nimeona ajali ya ndege. Sasa hii sijajua, inaonekana kama inatokea Tanzania, lakini sitaki kuthibitisha sana kwamba Tanzania. Mimi ni mtu mwaminifu sana katika mambo ya kinabii, sipendi kuwa muongo katika unabii, maana Mungu wangu anayenitumia ni mkweli na anachosema huwa kinatokea. Yaani sijaambiwa pale kwamba ni Tanzania, lakini nimeona wale watu kama wa Tanzania, lakini ni ajali imetokea angani. Yaani nimeshuhudia ndege ikiwaka moto angani na mtu mmoja akifa kule kule angani. Yaani nikiwa nashuhudia hivi, ile mtu akakata roho akiwa angani baada ya ule moto. Lakini kuna mwingine nimekashangaa ameruka kutoka kwenye ile ndege. Aliporuka kumbe alikuwa na vile vifaa vya kama vile vinaitwa parachuti. Yaani aliruka, huyo ndio alisalimika. Nilimwona mtu mmoja. Sasa sielewi ni rubani yule, maana ndege yenyewe nilionyeshwa ikiwa iko kama wazi. Yaani unaweza kufikiri ni helikopta hivi. Kwa hiyo niseme kwamba kama inataka kutokea Tanzania, si mnaona tukio la ajali nimesema. Kama inataka kutokea Tanzania, naomba niseme wazi. Mwe makini sana mnaotumia helikopta za jeshi, sijui ni polisi. Mwe makini sana. Ziwe ni helikopta za kawaida ama ndege za kawaida. Labda hebu nichunguze kwenye nani shirika la ndege. Labda sije kaa inatokea kwenye shirika la ndege. Shirika la ndege Tanzania linaitwaje? Linaitwaje? Linaitwa, kwa nini nimeona hii mambo? Shirika la ndege Tanzania linaitwa T C I. Kama shirika la ndege Tanzania linaanziwa na T, na lenyewe litakuwa lina ajali. Narudia, kama shirika la ndege Tanzania litakuwa linaanziwa na T, I'm telling you obvious, kutakuwa na ajali itakayohusisha ndege za Tanzania ama msiba wa ghafla utakaohusu hao watu, kwa sababu hiyo shirika la ndege kama inaanza na T, basi nataka niwaambie ajali hiyo niliyoiona isije ikawa inalenga kwenye shirika la ndege la Tanzania. Sitaki kuthibitisha kwamba ilikuwa ni shirika la ndege la Tanzania, lakini kwa vile shirika la ndege la Tanzania kama linaanza na T, basi na wenyewe watahusishwa na ajali ama msiba wa ghafla utakaowahusu. Nimemalizana nao. Mambo muhimu, nataka nimalize mambo muhimu. Ni hiyo ya ndege, ya shirika la ndege, tukio la ndege ambalo linatokea sijui ni duniani, lakini kuna msiba utakaosababishwa na ndege. Ndege itawaka moto juu ya anga. Sijui itatokea nchi za nje, sijui ni Tanzania. Sasa tujihami wa Tanzania, tuombe dhidi ya ajali ya ndege isitokee hapa nchini. Isitokee. Sababu nimeiona wazi. Wazi. Sikuona wale watu ni wanajeshi, wanaonekana kama raia. Kama raia. Kama raia. Lakini tuombe sije ikahusu eneo lolote. Lakini ni ajali ya ndege nimeiona. Nimeiona. Na jambo lingine hapa, 1 kwa 4. Mtawala mkuu wa nchi 1 kwa 4. Ombea afya ya rais, ombea afya yake pamoja na afya ya familia, yani watu wanaomzunguka. Ombea afya ya rais. Naona hapa 1 kwa 4. Dhoruba, giza na nuru. Giza na nuru na dhoruba hapo ndani. Sijui kuna nini kinaendelea hapo.
Na ya ombea, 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 ombea. Kuna kusanyiko linaonekana Dodoma, na kama ni msiba utakuwa ni wa mtu mwenye umri mkubwa, lakini yani kwenye wabunge, bungeni inaweza ikatokea hiyo kitu, na msishangae ikitokea bungeni, lakini sio lazima iwe bungeni. Lakini kuna mtu ambaye atakusanyikiwa kule Dodoma. Kuna kusanyiko linahusu kule Dodoma, lakini linaonekana ni la kuondoka kwa mtu, lakini umri wake unaonekana ni mkubwa. Kusanyiko hili linaonekana pia Dar es Salaam. Dar es Salaam, yani watu wamekusanyika, wanaonekana wanakusanyika watu kwa ajili ya dhoruba inaonekana kuondoka kwa kama kuondoka kwa mtu. Nisisahau jambo la muhimu, kuna msiba wa ghafla Zanzibar. Yaani mwezi huu sasa ni wazi. Mnakumbuka mwezi huu nilisema ikatokea ajali kwao. Mwezi huu ni wa ghafla na pia unaweza ukahusisha ajali. Yaani inaonekana Zanzibar kwanza kabisa ni msiba, kwenye tukio la mwezi ni msiba. Hausemi ni ajali ama ni nini, lakini ni msiba alafu unahusisha, I mean, manake wako katika majira 8 ya nyoka alafu 9 ya kuondoka. Sasa majira hayo alafu makuu kule yanasema moja moja ya vita. Yani meaning kuna msiba lazima Zanzibar unatokea mwezi huu. Lakini hausemi kiongozi. Yani unaonekana ni msiba mkubwa, lakini hausemi huyo mtu lazima awe kiongozi. Ana maana kwamba anaweza akawa kiongozi anafariki Zanzibar, na wala msishangae ikitokea. Lakini ni msiba mkubwa, unaonekana msiba utakaotangazwa unatokea Zanzibar. Na sio Zanzibar tu sasa, Zimbabwe watapata msiba huo huo, Zambia watapata msiba huo huo na wenyewe. Yaani haya mataifa matatu haya yote yanakwenda kupata na msiba mwezi huu. Fuatilieni mtaona wenyewe. Fuatilieni mtaona wenyewe. Taifa lingine ambalo linaonekana litakumbwa na msiba mwezi huu havikwepeki ni taifa la nani? Wanasema wapi? Haiti. Haiti kuna msiba tena. Taifa lingine ni wanasema wapi hapa? Oh my God. Nikikumbuka nitasema. Kuna taifa lingine hapa nimelisahau. Kuna msiba. Kuna msiba. Kuna msiba. Israeli wenyewe wanaonekana mambo ya kiutawala kama watu wanaoshindana ama kupambana na taifa lingine. Yaani itasababisha lawama kwenye utawala. Yaani utawala, viongozi wa Israeli watakuwa kama kuna lawama zinaendelea. Yaani kuna jambo la kiutawala, la kiuongozi la Israeli, kwa sababu wanaonekana mara mbili, ondoka, ondoka kiongozi. Yaani inawezekana wanafiwa na kiongozi ama watakuwa kiongozi ana step down, yani anataka kujiuzuru, au mmoja wapo katika haya inataka litokee, au watapiga kelele kiongozi aondoke, hatumtaki, au kuchukiwa utawala wenyewe wa Israeli. Sio kwa sababu wanafanya makosa, sijui, inasoma tu hivyo kwamba Israeli kiongozi kuondoka, kuondoka, kuondoka. Yaani kama vile wanafiwa na kiongozi ama anashuka chini kiongozi ama wanalaumiwa juu ya utawala wao. Mojawapo lazima linakwenda kutokea bila shaka yote. Ombea taifa letu, taifa la Israeli, chimbuko la ukombozi wa ulimwengu. Amerika. Amerika, Amerika, Amerika hapa wanaonekana wakiwa katika maandalizi ya mapambano, yani majira ya kwanza kwa majira ya nne, kwa majira mengine yanasoma majira ya tatu ya kiutawala kwa majira ya sita ambayo ni ya vita. Kwa hiyo ina maana kwamba Amerika ni kama inayopushiwa kutaka kupambana, kuingia kwenye mapambano, na hii nadhani itakuwa ni juu ya Afghanistan, sababu Afghanistan na wenyewe wako majira ya nusu giza nusu nuru na dhoruba juu yake. Yaani hakuna kutulia Afghanistan mwezi huu. Na niwapeni siri, Afghanistan mwezi wa 8 walikuwa katika majira ya kwamba Kuna mtawala anang'olewa na mtawala mwingine anaingia, lakini mwezi huu ni mwezi wa dhoruba kwenye utawala, yani 1 kwa 4. Moja manake utawala, 4 dhoruba. Kwa hiyo kuna dhoruba kwenye utawala ulioingia wa hapo Afghanistan wa Taliban, na ndio maana nasema kuna kipigo, kuna kipigo. Kwa hiyo Taliban watapata athari kubwa, na viongozi wao wa Taliban ndio watapata matatizo tena, wanaweza kupoteza maisha ghafla. Yani watalengwa sana viongozi, inaonekana hapa watalengwa sana viongozi, 1 kwa 4, dhoruba kwa viongozi hapo Afghanistan. Kwa hiyo kwa vile Taliban ndio wanaotawala, au ndio watakao kukumbana na kizaazaa kisichosimlika. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nimemaliza kama nabii wa taifa hili la Tanzania wa kipekee kabisa ambaye ananena bila hofu yoyote kwa ujasiri juu ya mambo yanayoendelea yaliyojificha. Nisiache kusema neno hili. Namuomba sana mtumishi wa Mungu, kaka yangu Gwajima, Josephat Gwajima, anyamaze, anyamaze, asiendelee kupambana na mtu yoyote, kwa sababu majira yake yanafikia kileleni ambayo sio mazuri, ni ya dhoruba kwake. Kwa hiyo akiendelea kupambana atakumbana na matatizo yasiyo ya lazima. Narudia, akiendelea Gwajima, kazi yake ni njema na hata na mimi naikubali, niseme wazi naikubali, lakini aende na kiasi, asifanye kama ndio maisha yale mapambano, kwa sababu aelewe kwamba anatakiwa aishi ili kazi yake iendelee kufanyika. Kwa hiyo yuko majira ambayo si mazuri mwezi huu, afya yake pia itaguswa kwa sehemu. Sasa kwa vile inaguswa afya yake kwa sehemu, alafu ni dhoruba, kwa hiyo naomba awe na utulivu. Naomba mumpelekee ujumbe yule kaka yangu, nampenda sana, ni mtumishi mwenzangu kwenye eneo hilo, awe na utulivu. Yaani mapambano yana wakati wake na kuna kipindi umwachie Mungu apambane mwenyewe. Kwa hiyo kipindi hiki asipambane, anyamaze. Kazi aliyofanya inatosha, itaendelea kufanya yenyewe, itaendelea kufanya kazi. Atulie, aendelee kufanya kazi ya Mungu. Atulie sasa hivi, kwa sababu majira ya mwezi huu sio mazuri, sio ya yeye kwenda vitani. Narudia, sio majira ya kwenda vitani. Kumbuka majira ya mwezi uliopita, yeye majira makuu ya chini kabisa yalikuwa yanaonyesha ni kuinuka na kuangaza. Kwa hiyo ilikuwa lazima asikike yeye Gwajima. Lakini majira makuu pale juu ilikuwa inamwambia ni ushindi kwake. Ilikuwa lazima anachosema kitakuwa na ushindi na nguvu. Sasa majira yaliyoingia sasa mwezi huu yamembadilikia, asiendelee kutumia nguvu zake sasa za kudhihirisha za nje, kwa sababu haitasaidia. I repeat, haitasaidia. Atajikuta anaingia katika dhoruba nzito ya kiafya asiyoitegemea. Sasa ili mambo yake yaendelee kwenda vizuri, Gwajima na kusii, wewe ni kazi yako naikubali vizuri kabisa, na kusii kama nabii sasa, maana wewe si nabii, na kusii kama nabii ili tuweze kutumia hiyo karama yako mwezi huu. Usifanye mapambano, tulia, ubiri yanayohusiana na kazi ya Mungu. Yale mambo mengine yaache, jifanye kama ujui hivi, kwa sababu ni wakati wa mambo yanaweza yakakugeuka na yataathiri mwili wako. Yataathiri mwili wako, na bado tunakupenda. This prophecy is for my friend Josephat Gwajima. Amen. Haya ni mambo muhimu ninayaleta kwako ili kwamba yaweze kusaidia ili taifa. Maeneo muhimu ninayokwenda kusema ni ya mikoa, alafu nitamalizia majina maalum ambayo wako hatarini zaidi. Mikoa ambayo itaface mambo ambayo ni lazima yaombewe ni mikoa kama hii. Kwa mwezi huu wa 9, mkoa wa Tanga kutakuwa na ajali na kutakuwa na msiba wa mtu anayejulikana sana ghafla. Kigoma kutakuwa hivyo. Kagera kutakuwa na msiba wa ghafla wa mtu anayejulikana na utahusisha pia ajali. Nilipata ushuhuda kule Kagera niliposema mwezi fulani, ulikuwa si mwezi gani ule? Nafikiri wa 6 sijui nilisema. Kweli yalitokea matukio, nikapigiwa simu nikajulishwa. Narudia, Kagera ni ya ghafla msiba, Tanga ni ya ghafla msiba, na itahusisha pia maeneo mengine ya ajali. Kigoma, Nimesema Kagera, Tanga. Neema ya Mungu imefikia mikoa hiyo kuweza kujua. Waombaji, ombeni mlio katika mikoa hiyo, ombeni mikoa yenu dhidi ya ajali na msiba wa ghafla usiokuwa na sababu isiyoeleweka. Isiyoeleweka. Maeneo mengine ya hatari ni kuna mahali panaitwa Handeni. Kiongozi wa eneo lile nafikiri ile ni wilaya. Kule kuna mtu mmoja mwenye jina kubwa ataondoka mwezi huu kule Handeni. Ataondoka mwezi huu. Na sehemu nyingine ambayo inatakiwa msaada haraka wa maombi ni eneo ambalo nadhani sio mengi sana, inahitaji maombi sana, sio mengi sana. Iringa ajali, iwaombe dhidi ya ajali Iringa, japo yenyewe ikitokea itagusa viongozi. Kwa hiyo waombe wakinge viongozi. Iringa ajali hii ikitokea itagusa viongozi. Si yani inaonekana safari kutakuwa kuna ugeni sana Iringa, sio Iringa tu, Iringa, Ruvuma, alafu na wapi? Iringa na Ruvuma, sehemu nyingine naona nimesahau. Lakini Iringa na Ruvuma kwenyewe kunaonekana kutapokea wageni kwa wengi sana, na zitahusika ajali, kutakuwa na ajali, sio lazima ziue, lakini kunaonekana kama kunataka kutokea ajali, na zenyewe zinaweza zikitokea ajali zitahusisha pia kugusa viongozi. Lakini pia kuna viongozi wa maeneo hayo niliyotaja watakuwa kama vile wanaondoka hivi ama wana, yani kama vile kuna ikitokea kubwa kabisa ni kama kufiwa na viongozi wao, baadhi ya viongozi kwenye hiyo Iringa, ama watu wenye majina ni kama viongozi na wenyewe watu wenye majina afu kama viongozi. Yani kama kutatokea msiba, sioni msiba bali naona ajali, naona kuondoka kiongozi. Sasa hii inaweza ikahusisha vifo vya viongozi. Ombeni Iringa na Ruvuma. Ruvuma na Rukwa. Yes, nimekumbuka. Na Rukwa. Hiyo hiyo ombeni kwa ajili ya kuzuia viongozi wenu wasije wakaingia kwenye matatizo yasiyotegemewa. Sasa nimalizie na maeneo muhimu kama wapi? Kama wapi tena? Eneo muhimu kama litakalohusisha jambo linalotokea kuombewa, eneo muhimu sana kama kwa mfano la kiserikali. Mwanza ni kusanyiko pia, lakini ni mtu mkubwa ambaye ni mtu mzima pia ni kusanyiko. Kama nadhani Roho Mtakatifu amemaliza, sababu naona mambo ya eneo mengine sasa yamefichwa. Nije kwenye majina. Kwenye majina, kama wewe uko popote, taifa lolote unaloishi, iwe ni Tanzania ama taifa lolote, alafu jina lako linaanzwa na H ama Z ama Q, basi ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Mambo yatakayokupata yatakuwa yatakuumiza mpaka huenda machozi yakakutoka. Sikwambii zaidi mambo gani. Wewe funga, kemea mambo yote ambayo unajua huyataki na ni mabaya, kwa sababu ni majira ya nyoka kwenu. Kwa kifupi tu, na wapeni zawadi hiyo. Mara nyingi mnajua ili mtu apate unabii lazima connect na ofisi, lakini nimejisikia niwaambie hao. Tena kwenye uchumi na uhai wao, yani afya yao. Lakini jina lako pia, kama mwezi huu utakuwa una jina ambalo mwezi huu linaanza na K ama T ama B, basi chunga sana kwenye matumizi yako, pesa itakutoka kwa wingi sana. Lakini una neema kwamba pesa utapokea kwa wingi, lakini itatoka kwa wingi. Lakini jina lako mwezi huu ni M, inaanza M ama D ama V. Wewe yani mwezi huu jipange, kama utasubutu kukopesha imekula kwako, lakini jipange kwa sababu kuna pesa zitakutoka katika hali usiyoitegemea. Yani utapoteza pesa, yani sijui nisemeje, yani utajikuta unapatwa na tatizo. Na haya matatizo ningeweza kuchambua, lakini kwa vile hujaniambia wewe Kwamba mimi nikuchambulie, mimi nakwambia tu uko kwenye hatari ambayo itakugharimu fedha na itagusa na afya yako. Kama ni MDV, chunga haya maeneo, itakusaidia ukiingia kwenye maombi na kupinga hilo jambo. Lakini watu wengine ambao wanahitaji msaada, ambao sitasema sana, wanahitaji msaada ni AJS kwenye afya na kwenye mahusiano. Wengine ni GYP kwenye mahusiano wanahitaji msaada. Wengine ni OF kwenye afya wanahitaji msaada. Na wa mwisho kabisa ni wa wenye majina gani? Wenye majina gani? Wenye majina ya E, yes, E, E, W na N, yani neema na hasara kwa pamoja. Neema na hasara kwa pamoja. Kwa hiyo ukikamata pesa na wewe jina lako ni E, inaanza na A alafu W. Na mtoto wangu nafikiri yupo pale, ni mmoja wapo. Chunga sana kwa sababu nafikiri tumeshaomba tayari na zaka yako umeshaitoa, umeshadhibiti hiyo hali. Yaani E, E, W alafu na N wanapata, alafu upotevu bila katika mazingira ya kutatanisha. Yaani unapoteza katika mazingira ya kutatanisha. Zaidi ya hapo utanitafuta katika simu, na wengine wanaona wanapiga hapa wakati mimi niko hewani. Zaidi hapo wengine watanitafuta, lakini hupati unabii kiwepesi hivyo. Kuna taratibu zake. Kama wewe ndio unataka upate kwa wepesi. Kwa hiyo usijikoki ukapiga simu ukafikiri utaambiwa tu kirahisi. Haiko hivyo. Nimewasaidia hao walio ndio wasaidia kwa sababu wako hatarini zaidi. Wewe mwingine kwa muda wako ukiona kwamba kuna jambo la kimungu lipo kwenye hii madhabahu, kama wenzako wengine kwa maelfu walioona, utanitafuta. Share video hii ili ujumbe ukafikie wanaostahili kufikiwa. Nimesema ombea rais kwa sababu kuna jambo ninaliona la kiafya na matumizi makubwa yatamkuta ya fedha ambayo itakuwa inahusu pia afya. Sasa ombea afya yake rais wetu, na Zanzibar maombolezo, na maeneo mengine kama nilivyosema utakwenda kufuatilia na kuomba. Nabii wa Ishara Tanzania, namba ya simu ni 0715645150. Kwa ajili ya kuchangia huduma hii, tuma sadaka yako kwa namba hiyo, au nenda kahitaji unabii kupitia namba hiyo. If you want to contact me, if you want to send maybe your offering to support my ministry, that will be good. I will pray for you. And if you want to know the prophecy of your life, also you can use the same number. It is +255 715 64 51 50. Na wewe ulioko Tanzania ama mataifa ya jirani, Kenya, Uganda, unahitaji kujua nini kinaendelea maishani mwako, utafunuliwa kila kinachoendelea, maana ndiyo kazi niliyopewa na Mungu. Kule Uganda nimalizie kusema ombeni kuhusu magonjwa, lakini utawala wenu pia kuna mgogoro wa kiutawala utapitia. Sio rasmi, sijapewa sana leo kusema juu ya Uganda, lakini utawala watakutana na mgogoro, na mgogoro wenyewe utagusa masuala ya kiafya, lakini pia kutahusisha ajali, lakini ajali hiyo ikitokea itamgusa kiongozi fulani kule Uganda. Kwa ujumla ni maombi yanatakiwa. Kwa mfano pale Kampala kutakuwa na ajali ambayo itaua, inaweza ikaangamiza kabisa, ikaua kweli, na kama si ajali kama ajali kabisa, lakini kuna mtu anafariki ghafla pale Kampala. Kwa hiyo ombeni kwa ajili hiyo wale watu mlioko kule, kwa sababu na marafiki wa Kampala na kuna grupu la Kampala ambalo la Uganda ambalo nipo. Mungu abariki sana. Kama ninapomalizia, Bwana watie nguvu katika yote. Goodbye, goodbye. Naomba mje live tena kwa ajili ya somo, yani hotuba kwa ajili ya nchi na ofisi na kanisa. Na